Na Mr. Laurent Segu JR ambaye tuko naye live. Bwana, mambo vipi?
Safi safi safi.
Uko vizuri?
Mungu yu mwema kabisa, sijui wewe.
Na mimi niko fresh kabisa na hatimaye nimekupata Segu.
Yeah. Na nashukuru.
Nilikufukuzia mwezi wa 4 nadhani, ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei, kwenye ile pambano ambao tulimpoteza rafiki yetu Ibrahim Najim ambaye kumfanya naye interview kama leo kabla ya baada ya kupima uzito nakumbuka.
Ndio. Yeah. Yeah, sahihi, sahihi. Ndio.
Baada ya pambano ndo akapata ile mshike na vitu vingine kama hivyo, lakini nikupe kwanza pole kwa hicho, kwa sababu bado mkao mnaendelea kupambana, kuna mtengeneza pia kama mdogo wako na vitu vingine kama hivyo.
Asante sana, asante sana. Sahihi.
Bwana, karibu sana ndani ya Radio Mwangaza.
Asante sana.
Yes, na msikilizaji niko naye hapa Laurent Segu ambaye ni bondia ambaye anakuja kwa kasi kubwa kwenye uzito wa super lightweight kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, Tanzania. Tunamuita ni King of Central Zone.
Central Zone. Yeah.
Bwana, ana pambano lake bwana Disemba 6 mwaka huu kwa mara ya kwanza katika historia yake, bila shaka ukienda kupambana na pambano la ubingwa ambao unaenda kukabiliana na Isaac Sebufu kutoka Uganda pale Kampala.
Cebu. Yeah. Yeah, sahihi.
Bwana, kwanza kabla tujaangazia pambano ambao ni lengo kuu, tukufahamu vizuri kwamba kwanza Laurent Segu umetokea ni mkazi wa hapa hapa bila shaka. Tupe kwanza profile yako, introduction kidogo, tukufahamu vizuri kwamba Laurent Segu ni nani?
Yeah, sahihi. Laurent Segu ni mtoto wa pili kwenye watoto watano tuliozaliwa wote wanaume tupu.
Oh.
Nimezaliwa Kilosa. Nimekulia Dar es Salaam. Pia sasa hivi shughuli zangu nafanyia hapa Dodoma. Yeah.
Historia yako na ngumi imekujaje ukaingia kwenye mchezo wa ngumi, na michezo ni mingi sana Laurent Segu?
Ngumi katika familia yetu pia kuna kakangu anafanya mchezo wa ngumi, anaitwa Jonas Segu. Kwa hiyo ngumi ipo katika familia. Yeah. Kwa hiyo nilivyoona kakangu anapiga hatua katika boxing, hivyo na mimi nikashawishika kuingia katika boxing.
Jonas Segu Black Mamba.
Yeah, Black Mamba. My brother.
Kakushawishi au ndo hivyo kwa sababu umejikuta umevutiwa naye?
Kunishawishi yeye kama yeye kukaa chini na kuniambia mdogo wangu cheza ngumi, haijaigi kutokea, kwa sababu mimi familia yetu, yani jinsi tulivyolelewa pale katika familia yetu, hata wazazi wetu pia hawakuwa wanapenda huo mchezo. Isipokuwa kadri siku zinavyozidi kwenda na naona anasafiri sana, anapata fedha na anapata umaarufu pia, anatoka hatua moja kwenda nyingine. Hiyo ndio ilionishawishi mimi mwenyewe binafsi kucheza boxing. Yeah.
Okay. Katika rekodi kama sikosei, kama nitakosea utanirekebisha, umeshuka ulingoni kwa mapambano 9.
Yeah. Sahihi.
Na umeshinda 7 yote, mawili ukipoteza kama sikosei.
Ndio. Sahihi.
Nini siri ya hili ambayo ni rekodi nzuri kwelikweli kwa bondia
Kwanza kabisa kuna mapambano mawili pia nimeshinda ila hayakuwekwa katika box, yeah, hayakuwekwa katika box record.
hayakuwekwa kwenye list eh?
Pia siri ya ushindi ni kujitunza, kujituma, pia kusikiliza walimu na kuweka malengo, kwa sababu katika boxing kuna changamoto nyingi, lazima uwe na malengo kuelekea ndoto zako. Yeah.
Support yako naipata kwa nani sasa? Kwa sababu tunaona mchezo wa ngumi si kama michezo mingine ambayo inahitaji nguvu kweli kweli, promotion ya maana kweli kweli.
Sahihi.
Japo kwa sasa Tanzania umeanza kuvutiwa watu wengi sana. Na Dodoma of course wewe ndo unaonekana ndo nyota ambayo inang'aa kama hili pambano umeendelea kulicheza huko nchini Uganda.
Yeah.
Hapa supporter ni vipi? Unafanyaje hapa?
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu. Pili nimshukuru Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa sababu yeye ni support yangu, ni ngao yangu. Pia niwashukuru Makao Makuu Fitness Club, niwashukuru wazao wote wa Dodoma na wakazi wa Dodoma wanaonisupport, kwa sababu mimi kama mimi sina management ya kusema management ambayo nimeingia nao mikataba na kufanya nao kazi, isipokuwa watu ambao wanasupport na wanatamani kuona nafika mbali kutokana na malengo yangu, wao ndio wananisupport kutokana pia na fight. Pia nimshukuru sana Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa sababu pia yeye ndo katika watu ambao wanaonisupport.
Kweli.
Kwa mfano nikimfuata bwana na shida ya gloves, na shida ya kitu fulani, huwa ananizingatia kwa muda pia na kwa wakati. Na nishukuru pia Makao Makuu Fitness Club kwa sababu wao wapo kama walezi wangu.
Yeah, kwa sababu kuna vitu ambavyo kama mwanamichezo na maisha yetu jinsi yanavyoenda na pia kupatikanaji wa fight zilivyokuwa ni kazi kidogo, wao ndo wananipush na kunifanya nijione kwamba nitafika katika malengo ambayo nahitajika nifike.
Okay.
Yeah.
Niliona hata kwenye pambano la April mwaka jana, niliona mpaka Mheshimiwa Mavunde anakufuata kambini, mazoezini na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Labda mbali na ngumi una maisha mengine, unajua ndio maisha yanatakiwa yaendelee.
Yeah, sahihi.
Unajishughulisha na nini?
Mimi mfanya biashara mdogo mdogo tu.
Okay.
Yeah, mfanya biashara mdogo mdogo.
Mpambanaji unasema wanaharakati.
Yeah, mwanaharakati sahihi kabisa.
Pambano la mwaka jana mwezi wa pili, wa tatu, wa nne ndo limekuweka juu kidogo kwa watu ambao pengine walikuwa hawakujui, lakini ambao sisi tulikuwa tunakujua, tulikuwa tunajua wewe ni bondia mzuri kutoka Dodoma.
Wa nne, yeah.
Hili unalizungumziaje kati ya mapambano yako yote?
Wengi sana wamenijua baada ya tukio kutokea, wamenijua zaidi kwa sababu wachache wananifuatilia, lakini kama nilivyosema awali, wengi sana walikuwa wanamjua brother. Kwa hiyo wakisikia Segu mara nyingi hawanifikiri mimi. Hata ile tukio lilivyotokea wengi sana walikuwa wanajua kwamba tukio ambalo amelifanya brother, lakini baada ya watu kunifuatilia ili ndio kama limenitangaza. Kwa upande wa kunitangaza limenitangaza, lakini kwa upande mwingine kwangu sio kama kitangazio ambacho cha mimi kazi yangu kuonekana, kwa sababu sio tukio zuri. Alafu pia naamini boxing ni mchezo wa wazi, kwa hiyo kila mtu anaona uwezo wako unavyozidi kufanya vizuri. Yeah.
Okay. Kuna mabondia ambao tunaona wanaendelea kule mikoa mingine kuanzia Morogoro, Dar es Salaam na maeneo mengine ambao tunaona fighting zinaendelea kama kawaida kila siku na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Hujawahi kuhitaji kushirikiana nao katika kupanda ulingoni, labda pengine kuendelea kupata uzoefu zaidi katika mchezo wa ngumi?
Katika mapambano yangu hayo yote nilofanya ni machache sana ambayo nimefanya hapa ndani. Mengi sana nimetoka nje ya Dodoma. Yeah, kwa sababu upatikanaji wa fight sasa hivi umekuwa ni changamoto kidogo, tofauti na zamani. Zamani wengi sana mapromoter walikuwa hawaegemei upande wa aina yoyote. Kwa hiyo promoter akiona kazi yako nzuri ndio anakupa kazi. Ila kwa sasa hivi asilimia kubwa sana mapromoter wana watu wao. Kwa hiyo inakuwa kazi sana kwa watu wa sisi wa mikoani. Kwa hiyo lazima ufanye juhudi na maarifa zaidi ili kupata fight.
Okay.
Yeah.
Segu, okay, ilikuwa ni kidogo sana kuweza kufahamu kile ambacho pengine ambao hawakujui waweze kufahamu kijana wao.
Na.
Labda kwa sasa tuzungumzie pambano la mwezi wa 12 tarehe 6 ambalo nasafiri sasa kwenda nchini Uganda kwa Mr.
Ndio. Sahihi.
Museveni pale, Yoweri Kaguta Museveni Mgurusi, kupambana na Isaac Sebufu.
Sahihi, sahihi. Sebufu, Isaac Sebufu.
Bwana, kutokana na hili imenifanya nimfuatilie bwana Sebufu.
Yeah.
Na yeye kumbe mna uzito ni ule ule.
Uzito mwenzangu na mimi uzito tofauti, isipokuwa mimi nampandia yeye kwa sababu mimi nacheza super lightweight kilo 63 mpaka 64.
Okay.
Yeye anacheza welterweight 66.
Okay, white.
Kwa hiyo naupandia kwanza, naupandia kwa sababu sijawahi kupata performance kubwa nje ya nchi. Hii ndio mara yangu ya kwanza. Pia sijawahi kupata chance ya kushindania mkanda ambao kama huu, ukubwa wake kama huu. Kwa hiyo imenipa hali fulani ya kwenda kupigania mkanda. Yeah. Yeah.
Okay, unalizungumziaje sasa hili pambano?
Kwa jinsi nilivyomwangalia katika mtandao, maana simfahamu. Nilivyomwangalia katika mtandao, uchezaji wake, madhaifu yake, ni bondia ambaye kwa macho yangu namuona wa kawaida sana. Na namshukuru Mungu pia kama nilivyosema mwanzo, nashukuru wadau ambao wananishika mbalimbali kunisapoti. Kwa hiyo mazoezi ambayo nimejiandaa, namuona tu bondia ambaye wa kawaida na tunaenda kufanya vizuri na tunarudi na mkanda hapa Dodoma.
Huo mkanda unajua ni wa kimataifa.
Yeah.
Mkanda ni wa kimataifa na ni pambano lako la kwanza kutoka bila shaka nje.
Ndio, ndio nje ya Tanzania ni pambano langu la kwanza.
Nje la kwanza kutoka.
Yeah.
Feelings zako ziko vipi mpaka hapo?
Mimi yani hapa ninachowaza mimi ni kupigana kwa sababu yani ndicho ndo ninachowaza kwa sababu naona mazoezi ni mazito kushinda mechi.
Ni kupigana.
Kwa hiyo nawaza kupigana tu hapa hivi. Yeah.
Na nyuma ya hili yupo nani labda pengine ambaye amesupport, ambaye push mpaka una join katika hili pambano kubwa kama hili?
Kiukweli kabisa nishukuru uongozi wa Mambo Poa Gym, nimshukuru kocha Zongo, nimshukuru kiongozi Gabriel Maziku, nimshukuru kiongozi Idi Banza, Hamisi Mtundu, hao kwa pamoja ndo wananitafutia fight tofauti tofauti na kunifanya niwe hapa. Yeah.
Kwa sababu kuweka vizuri hapa record hapa ni ubingwa wa mabara wa WABA, sio, ambao wanapigwa nchini Uganda Disemba.
Waba. Yeah. Sahihi.
Of course tayari umeshabeba bendera ya Tanzania, si tu mkoa wa Dodoma.
Sahihi. Sahihi. Na hilo ndio lilikuwa shauku yangu kubwa sana, kwa sababu sijasoma hivyo, nimesoma kawaida na nilikuwa nawaza siku gani ambayo nitakuja kutumikia taifa langu la Tanzania kiujumla, mpaka watu yani waone kwamba kuna mchango ambao nimefanya.
Yaani
Nahisi kwenye kupitia boxing sasa nitatumikia taifa langu kama ndoto zangu ambazo zilikuwa
Zina zilivyo unawaza hivyo kutimiza ndoto zako.
zinawaza. Yeah. Yeah.
Nimekufuatia sana mapambano kadhaa unapokuwa ulingoni, huna masiara sana rafiki yangu.
Sahihi.
Yaani unafanya kile ambacho umekwenda kukifanya. Umeona tofauti na bondia wengine akifika katikati saa nyingine na anakata au anaanza kuogopeshwa na vitu vingine kama hivi.
Sahihi. Yeah.
Labda mwalimu huwa anakuambia nini?
Mwalimu siku zote anataka ushindi na siku zote lazima uambiwe kwamba mashabiki wapo katika aina moja tu. Mashabiki siku zote wanataka ushindi ili wakufurahie na wakufuatilie. Ina maana ukileta masiara kwanza unapoteza mashabiki, na hususan ngumi za kwetu usipokuwa na mashabiki basi unakuwa hata kipato chenyewe kinakuwa hamna kabisa. Kwa hiyo katika fight yangu yote ambayo siwezi kucheza kimasiara kwa sababu najua haya ni maisha yangu sasa, nishajiweka kwenye boxing. Boxing ndo kila kitu katika maisha yangu. Yeah, ndio maana ongeza userious zaidi.
Okay. Ameandika hapa Mr. Isaac Sebufu siku mbili zilizopita kwambia it's time to rise.
Yeah.
Isaac returns to the ring on December 6th at Ham Stadium. Ulingo unaitwa Ham pale.
Yeah.
Don't miss the fire. Wakati wa kunyanyuka sasa. Isaac anarejea ulingoni tarehe 6 Disemba katika uwanja wa au ulingo wa Ham. Usikose moto, moto ni mkali sana. Umekuwa ukimfuatilia sana mpinzani wako, labda pengine mapambano ambayo ameshinda au fighting zake na vitu vingine kama hivyo, kumsoma labda pengine ni mtu wa aina gani, kama ambavyo maeneo mengine ya kimichezo jinsi yalivyo.
Katika rekodi zake pale nilivyomfuatilia na mapambano 6 ambayo kashinda KO, mapambano mawili kashinda kwa pointi. Kwa hiyo mimi kwa nadili sana haya aloshinda kwa pointi mawili, kachezaji hadi kamaliza kwa pointi. Na nikichunguza sana katika hizi KO zake alizoshinda nyingi, naona si hajapata mabondia ambao wale wagumu. Kwa hiyo naona kwa uchezaji wake nimemfuatilia, naona ni bondia ambaye wa kawaida sana, hata tofauti na mabondia ambao nilokutana nao mimi ni wakali kushinda yeye. Kwa hiyo nahisi kwa mara yake ya kwanza hii ndo ataenda kupata changamoto ambayo hajawahi kukutana nayo katika maisha yake katika boxing. Yeah.
Okay. Kwa hiyo wana Dodoma, wa Tanzania, wanakanda kati kwa sasa wanakusikiliza. Unawaahidi nini sasa? Inawezekana pengine si mara ya mwisho pia kukutana hapa, inawezekana tukatengeneza pia mazungumzo mengine labda pengine wakati tunajiandaa kusafiri.
Sahihi.
Lakini kwa sasa hii nafasi ambayo umeipata, una lipi la kuambia kuelekea hili pambano?
Kwanza kabisa ni waombe tu kwamba waendelee kuomba dua nisiumwe, niendelee vizuri, niwe na afya yangu njema kama hivi, pia nisipate majanga yoyote. Katika fight tayari tushajiandaa 90%. Kwa hiyo hapa zimebaki 10% tu za kwenda katika kuzionyesha katika ulingo. Hivyo waendelee kuniombea niwe mzima, waendelee kunisapoti. Support yao ndo nafanya mimi nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo sina mengi ya kuahidi zaidi ya kuleta ushindi tu, kwa sababu bondia nenda kukutana naye kweli hajawahi kupigwa, lakini hajawahi kukutana na mtu kama mimi. Yeye mwenyewe nahisi huko habari zangu anazo, na maana yeye mwenyewe ananihofia tofauti hata ninavyomhofia mimi. Yeah.
Hivi hili pambano wewe huna utaratibu wa kuliandalia kauli mbiu kama wengine wanavyofanya? Huyu kaliita moto. Sasa wewe kama Segu labda pambano la zabibu au pambano gani, au hujatengeneza kauli mbiu yake kwamba bwana, maka mnakuwa na maneno fulani hivi ya kuogopesha. Yaani kama mtu ambaye hujafuatilia ngumi kwa muda mrefu unaweza kusema hao wanaenda kuuana hawa. Hujaandaa kauli mbiu?
Hii kauli mbiu zinakopogi tu nyingi, lakini lazima ukifanya mazuri ndio kauli mbiu huwaga zinasikika zaidi.
Au sio?
Yeah.
Okay. Una mpango gani sasa Segu katika swala zima la management? Kwa sababu bila shaka unahitaji kufikia level ya kuanza kucheza ngumi za kulipwa bila shaka katika hili. Sasa mpango wako ni upi mpaka sasa Kuwa na management kamili sasa, mbali na hao ambao wanasema kwamba wanakushika mkono wanafanyaje. Tayari Segu ushakuwa, yani hapa tayari ushakuwa mkubwa sasa. Wewe ni bondia mkubwa sasa, kati ya mabondia wakubwa Tanzania, na wewe unakwenda kujulikana. Yani hapo ushajulikana, unakwenda kuwa mkubwa zaidi.
Sahihi.
Hili umejipangaje na umeliwekaje pia?
Hii milango iko wazi, milango iko wazi. Mtu yote ambaye anaweza kaona anaweza tukafanya kazi pamoja, akaribie sana, tupo mambo poa pale. Kwa hiyo karibuni kwa wadau wote ambao mnaweza mkawekeza na tukafanya kazi, kwa sababu kama hivi nafanya kazi zingine na ninaenda katika mazoezi na ninafanya vizuri, na maana nikiwa chini ya uangalizi maalum inawezekana tukafanya makubwa zaidi na kuleta mikanda mikubwa zaidi. Yeah. Kwa hiyo karibuni sana ambao wanaweza wakawekeza. Yeah.
Okay. Sawa, niko na Laurent Segu msikilizaji, King of Central Zone Segu JR, mdogo wake bwana na bondia Jonas Segu Black Mamba. Kama unamfuatilia vyema kabisa, mmoja kati ya miamba kweli kweli ambaye inakipiga kweli kweli, ambao naye yupo katika ngumi kweli. Rekodi zake ni nzuri sana kama ambavyo nimezungumza. Amecheza mapambano 9, lakini kama alivyozungumza mawili hajaweka kwenye rekodi, lakini ameshinda 7, mawili kapoteza, lakini pia haya 9 ukijumlisha na yale mawili ya nje ambayo yako kwenye record, jumla ni 11 ambayo amekwisha shinda yeye kama yeye na kupoteza mawili. Na hili pambano ambalo anakwenda kupiga tarehe 6 mwezi Disemba mwaka 2024 ni pambano la kuwania ubingwa wa mabara, ubingwa wa mabara wa WABA nchini Uganda pale, anakipiga na Isaac Sebufu kutoka Uganda pale jijini Kampala. Kwa hiyo kama Mtanzania, kama mwana Dodoma, pengine utakuwa na lolote la kuzungumza, basi unaweza ukaweka hata neno msikilizaji hapa tukazungumza naye Sports Weekend. Dakika ni 45 hivi sasa mara baada ya saa 9 kamili za alasiri katika saa za Afrika ya Mashariki. Zungumza nasi kupitia 0735787820. Anahitaji baraka zako pia kama mwana Dodoma. Una lipi la kuzungumza? Pengine unamfuatilia au pengine umekuwa ukiona kazi zake ambazo amekuwa akizifanya, basi piga simu yako au unaweza ukatuma ujumbe wako hapa moja kwa moja nikaupitia hapa kupitia 0735787820, 0735787820, namba hizo za kupiga simu yako. Huyu anasema nilikuwa sijui kama Laurent Segu ni wa Dodoma.
Mimi wa Dodoma kabisa. Unajua watu wengi sana, watu wengi sana kuna maswali watu wakiniambia we Mgogo, ningemwambia mimi Mgogo anabisha.
Yani
Mimi Mgogo, alafu mimi Mgogo kabisa wa asili, kwa sababu mimi asili yangu babangu ametokea Mpwayungu.
Okay.
Ya, wilaya ya Chamwino Mpwayungu. Kwa hiyo mimi ni wa hapa hapa, ni mzawa hapa kabisa, isipokuwa kutokana na harakati za wazazi wetu, kwa hiyo tunakuwa hivyo, lakini ni Mgogo kabisa pure wa Dodoma.
Okay, ngoja tumsikize huyu hapa kwenye line lao.
Mjomba,
Habari mjomba.
njema za hapo studio za weekend.
Studio ni kwema kabisa, Sports Weekend iko vizuri kabisa kutoka 105.0 hapo Singida Itigi pale. Karibu sana mjomba.
Asante mjomba, hapa mambo ni bulbul. Weekend imesimama vizuri, imebamba. Tumeona mtanange ulioanza Jumatatu mpaka wiki yote imeisha. Nashukuru. Nimpongeze mgogo mwenzetu huyo kwa sababu wengi wengi waga kwanza kabisa kabisa waga wanakwepa au wanahepa makabila kulingana na uduni na wadhifa, cheo na kadhalika. Maua yako bwana.
Shukrani, shukrani sana, shukrani sana.
Kwa majina ni mtumishi wa Mungu Sir John Niga, mapumzikoni Itigi weekend.
Ndio.
Nilikuwa na mambo mawili muhimu sana kulingana na msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Nimeona kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa timu kwa mfano ya Simba, Yanga, Azam na hizi timu tano ambazo ziko kwenye top 5. Lakini sasa jambo la kwanza kabisa, kuna baadhi ya timu ambazo tunajua kabisa ziko kwenye hii nafasi tatu za hatari. Sasa wanapokutana na timu kubwa hizi wanakuwa wanacheza mbilinge mbilinge.
Unakuta wachezaji bora ambao tunawategemea labda kwenye klabu bingwa au kwenye shirikisho, basi wanakuwa majeruhi. Sasa mimi mawazo yangu binafsi kuona kwamba hebu wao wanalindwa basi wachezaji wakubwa au vilabu vikubwa ambao viko shirikisho au klabu bingwa, kwa baadhi ya wachezaji ambayo kabisa kabisa inasadikika kwamba wanafanya kwa makusudi, mimi naona kadi nyekundu, kufungiwa miezi 6 au kufutiwa leseni kabisa, kwa sababu unajua tunaweza si wenyewe tukafikiria kwamba soka la Tanzania kwa nini halikui, kumbe wale wale bora ambayo tunawategemea tunajua kabisa watafanya vizuri, hapo mwisho wa siku ndio hao tunakuta wana injury, majeruhi, na kuna baadhi ya mechi wanakosa. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu waamuzi wa kati, marefari. Sasa kuna baadhi ya mechi kabisa kabisa waga zinaonyesha wazi, hata kama sisi kuhusiana na sheria 17 za mpira, kuna baadhi unaweza ukaziona kwa macho na una hapa kabisa kuna makosa.
Okay.
Kuna baadhi ya marefa, wale marefa wanayefanya hivyo kwa makusudi au kwa maslahi yao, na wenyewe pia wafungiwe na wafutiwe leseni zao, wafanye shughuli zingine, kwa sababu hiyo ni fani, na pia vile vile kujitoa katika hilo eneo ni wito. Kwa hiyo wafanye ubora ili tutoe marefa bora, na sisi tuweke rekodi ya viwango vya marefa huko shirikisho na klabu bingwa. Inapendeza zaidi. Yangu ni hayo tu mjomba. Kama kuna swali.
Mjomba, tukushukuru sana kwa maoni yako na mtazamo wako pia. Shukrani sana.
Asante, nikutakie majukumu mema hapo studio.
Amen. Asante sana kutoka hapo Itigi. Yeye amejikita katika upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara na baadhi ya timu. Sawa. Nipokee simu mbili za mwisho hili. Naomba tujikite sasa katika upande wa Segu kwanza. Mjadala wetu ulioko mezani na mgeni wangu hapa, mengine tutafuata baadaye. Leo kwenye line.
Halo.
Habari.
Salama kwema.
Kwa maana punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Hapo je?
Hapo sawa. Punguza bado.
Ngoja. Na hapo
Sawa, nani kutoka wapi?
naongea na Baraka kutoka Itigi.
Baraka kutoka Itigi, tunakukaribisha sana. Tuko na Segu hapa, pengine una lipi la kuzungumza naye?
La kwanza namtakia ushindi mwema. Maana huyo ni mgogo mwenzangu.
Au sio?
Shukrani, shukrani sana.
Yangu ni hayo tu ndugu yangu.
Asante sana Baraka. Bwana wanafurahi hapo. Mambo mazuri. Sio kwamba ukifika kule Segu unabadilisha kabila. Sio ukafika kule ukabadilisha kusema bwana mimi. Hello?
Halo.
Habari?
Habari safi kabisa za hapo mjengoni.
Mjengoni ni kwema kabisa, tutafurahi zaidi tukifahamu pia majina yako yote.
Okay, baada kuongea na Usedi pande za Mlongoji hapa Itigi.
Kutoka Mlongoji, karibu sana mjomba.
Okay. Nilikuwa nasema kwamba huyo jamaa pambane tu, namtakia pambano lake liendelee vizuri, akapambane, tunamwombea.
Amina.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mbarikiwe sana.
Okay.
Asante sana. Muda umetutupa. Segu bwana, pengine okay. Kaya kuweka vizuri hapo mambo. Yes, zungumza na Watanzania sasa kwa muda ambao tuko nao hapa, una lipi la kuzungumza kuelekea kuanzia kwenye mapambano yako yote, lakini pia kuelekea ile pambano kubwa sana ambalo ni la rekodi pia katika maisha yako kwa ujumla ya ngumi?
Ya, sahihi, kwa sababu kwanza tukiachana na huo mkanda tu, pia bondia naenda kucheza naye na rekodi kubwa zaidi yangu mimi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana tutapata zaidi endapo tukishinda, uwezo wa Mwenyezi Mungu tukishinda, kwa sababu ana rekodi ambayo amenizidi pia na fight ni mkanda. Kwa hiyo wazidi kuniombea tu, mimi naamini waniombee zaidi, kwa sababu katika utimamu niko vizuri, Ila tunaomba Mungu nifike salama.
Hivi kwenye nitaka niulize swala kichokozi fulani hivi.
Yeah.
Kwenye ngumi unakuta mtu mnazidiana hata kilo kama 2 au pengine 3, lakini bado mtu unaruhusiwa kupambana naye.
Yeah.
Hili likoje? Mimi huwa nadhani kwamba mnatakiwa kila kitu mkae level tofauti na ushindi labda pengine kwenye mapambano yenu.
Kisheria inavyotakiwa kwamba mtu usimzidi kilo 3. Kwa hiyo ukimzidi kilo 3 huwezi kupigana naye. Ila kwa mfano mtu akikuzidi kilo 1, mazungumzo yapo. Kuna watu wakikuzidi kilo 1 anaweza kukulipa katika ile kilo 1, au anaweza akaenda akaipunguza huo muda. Sasa ana uamuzi yeye mwenyewe kwamba aipunguze katika huo muda anaopewa au anaweza akakulipia. Lakini kwa kilo 3 haiwezekaniki kabisa kucheza.
Kweli?
Yeah.
Da, ise. Bwana, mimi nikushukuru sana Segu.
Asante sana, asante sana.
Nikutakia kila heri. Pengine tutapiga story hapa katikati kabla ya pambano lenyewe au kabla ya safari ya kuelekea hapo.
Sana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yes.
Mbarikiwe sana Radio Mwangaza.
Amina.
Maana si wote ambao wanapata baraka ya kuja hapa. Kwa hiyo nashukuru sana.
Wewe ni mtu wetu bwana.
Asante sana, asante sana.
Wewe ni king wa kanda ya kati, lazima
Yeah. Na sasa hivi ndo nazidi kutanua sasa wigo wangu. Hapa ndo nazidi kutanua sasa, maana ukishakuwa mfalme unatakiwa utanue na wengine na wengine, kwa sababu kuna sehemu lazima utawachia watu wengine waendelee ufalme wako uwe mkubwa.
Sahihi kabisa.
Yeah.